Majina mengi siwezi kumaliza, ila mimi nataka kuongelea kwa nini majina. Kikubwa zaidi ni jina, wala sio dhambi yako ulionayo. Sababu Mungu anawapa vitu hata wenye dhambi. Anawapa. Usije ukashangaa anawapa aje, anawapa. Tena anaweza kuwapa vitu vikubwa, alafu hana mpango nao. Lakini aliye na mpango naye anazuiliwa na nani? Na shetani. Lakini yule muovu kwa sababu hana wa kumzuia, ni wa shetani. Shetani tena apewe ni wa kwangu. Tena anasema mpendelee kabisa. Ili ukijulikana mwenye haki ukisema shetani anatokea hapo hapo, unataka kumpa nini huyu? Angalia hapo, ana changu kiko hapo. Mwangalie jina lake hili, tafsiri yake ni hii. Kwa huyu ni wangu. Na ndio maana alipokuja Yesu duniani, moja kwa moja malaika alisema ataitwa Yesu kabla hajatoa watu wengine jina. Abrahamu aliambiwa ataitwa Isaka kabla mtu mwingine hajapewa jina. Ishmaeli aliambiwa ataitwa Ishmaeli kabla mwingine hajatoa. Si alimwambia nabii Hajiri kwamba huyu ataitwa Ishmaeli. Ishmaeli maana yake taifa litakalokaa nyikani ndio Ishmaeli. Isaka maana yake mtoto aliyempa faraja kwenye uzee wake, lakini maana halisi aliyebeba matokeo ya agano la Mungu, Isaka. Kwa lugha ya ndani kabisa, Isaka maana yake ufunguo wa ulimwengu. Na ndio maana ukiangalia Isaka kwenye njia zake hakupata shida kama Ibrahimu, hakupata shida kama Yakobo. Yeye aliishi katika sehemu ya furaha muda mwingi, sababu jina lake ni kicheko, lakini ni ufunguo. Ufunguo hutumii nguvu nyingi kufungua kitu. Haleluya, haleluya. Mungu afanikishe jina lako libadilike. Mungu afanikishe jina lako libadilike. Nasema Bwana afanikishe jina lako libadilike. Hujaona kuna wengine wana majina, akikaa na mtu lazima mfanye mafarakano yatokee. Hujawahi kujiuliza jina lake manake ndani yake kuna roho ya mafarakano, japo unaona ni jina zuri, wakikaa tu lazima mfarakane. Akija tu mtapingana kweli kweli, hata kwa neno zuri yeye hawezi kukubaliana nalo na huwezi kumshauri. Ukimshauri kama unamtukana. Na watu wa hivyo unafikiri wanafanikiwaga? Hamna. Kila mahali atakapokwenda atagombana na kila mtu. Kama ni muuza biashara za magenge, kukiwako na genge jirani, basi kila siku atakuwa anamuita mchawi mwenzie. Haleluya. Sababu mara nyingi wanakosa imani na hawana ujasiri katika Mungu. Naongelea watu leo watafunguliwa. Naongea na watu watakaoponywa na Mungu. Kuna mtu mwingine ukikaa naye lazima mfarakane. Gosh. Wewe unajua huyu ana tabia gani? Ni lile jina alilonalo. Linasababisha.
Uone Penina na Hana walikuwa wanagombania nini nafikiri? Kwani ni watoto? Ni majina yao, mmoja Penina, mmoja Hana. Maana ya Penina maana yake chukizo. Lakini Mungu si alimpa watoto, lakini alikuwa ni chukizo kwake. Na ndio maana hakuna mahali Mungu alikuwa anamuitikia yule pamoja na sadaka zake. Hana maana yake mtu mwenye majonzi, anayetembea na milango ya masononeko na masikitiko, anayejua kutunza siri za masikitiko ndani, hali zinamuumiza, na hana uwezo wa kufikiri zaidi afanye nini mpaka itokee neema, ndio anaweza kukumbuka afanye nini. Na mara nyingi hata uendaji wake mbele za Mungu hawezi kusimama kikamilifu, anakuwa na mambo aliyoyabeba ndani ya moyo, hayo ndo anayaangalia. Na kwa kuwa Mungu pia angaliagi yale mtu aliyobeba mwenye moyo yenye masikitiko, huangalia uhalisi wa kitu anachokitaka, lakini yale ambayo yana masikitiko hayaangaliagi Mungu. Haleluya. Na hayo yanaweza kumfanya awe na maumivu mengi, awe mwongeaji kupita kawaida. Tuko pamoja? Leo ni ukombozi wa hayo majina yenu. Bwana uoga, wengine vichwa mpaka vimeanza kuwauma. Usiweke uoga, leo ni siku yako, pengine baraka yako ilifichwa huko ndani. Baraka yako ilifichwa huko ndani. Ukimwona mtu ana kiburi kingi, usihangaike naye. Kajina kake kako sirini. Wewe unaanza kupata tabu na mwili wa nje, fuatilia hilo jina. Kuta mtu anakusumbua, usianze kuhangaika naye, fuatilia jina. Alafu mwambie Mungu, nalipiga nyundo hili jina lilainike liwe kitu kingine. Na unapopiga piga kweli kweli, alafu litaje mara hata mara 500, utaliona linaanza kubadilika, linaanza kushepiwa, linakuwa na muundo mpya. Yesu alilipiga nyundo jina la Simeoni, akasema utakuwa jiwe wewe, huwezi kuwa nani tena Simeoni, utakuwa Petro. Yesu alilipiga nyundo jina la Sauli, akasema huwezi kuwa Sauli wewe, utakuwa Paulo. Amen. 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 Tuna mahali tunataka tufike, tuanze kuziona baraka za majina yetu. Ukiona mtu msengenyaji, usishindane na roho ya usengenyaji alionayo nje. Nenda kwenye jina lake. Unaweza ukagundua ndani ana karoho ka Ashura. Ashura ni pepo lenye malingo linalokaa kuzimu baharini, kama lilivyo roho ya Sharifu. Ni jini kabisa na ni pepo lenye nguvu fulani linalotawala himaya fulani katika ulimwengu wa roho, na hata nje ya ulimwengu wa roho yanajitokeza kama mwanadamu. Na ukiliona lina ushindani na wewe usisumbuke, jue ni roho. Piga lile jina, utaona kitakachotokea. Kuna mabadiliko. Amen. Amen.
Na kutuma uende kwa Farao, aseme nenda kwenye ufalme kwa Farao, na Farao atajua kwamba mimi nimekutuma. Utaenda kuzionyesha hizi ishara zote mbele yake, lakini mimi nitamwekea moyo mgumu. Amen. Usijilaumu ndani kwamba sasa wazazi walinipaje hili jina, hawakujua, waliliona tu kwenye mtandao au watu walikuwa wanaongea wakasema wote utaitwa John. Unakosa kuwa na maamuzi. Lolote linaweza kutokea, unakubaliana nalo. Si matatizo hayo. Na uwezo unaweza ukasema wewe, tatizo ni jina la huyo mtu. Au unasema mimi naitwa Alphonse. Alphonse. Si unaingia kwenye matatizo. Maana jina Alphonse ajui anachokifanya na ajui kama ajui. Maana kila analoliona kwake alionekani lina mahali linaweza kumpeleka. Anaishi kwa mashaka muda wote. Anaweza kuwa mbele za Mungu, lakini anaweza pale pale akahisi kama Mungu hayupo. Ana imani, lakini wakati mwingine imani inampotea. Kwa waganga aendagi na hawaamini. Anaweza kukaa mbele za Mungu lakini asikae kama yuko mbele za Mungu. Na anaweza kutetereka imani. Haichagui mwanaume wala mwanamke. Anaweza kuwa nayo. Na tafsiri yake maana halisi jina hili tufe. Tufe halina mwelekeo, kote kote linazunguka. Wote waza tufe sasa ni nini? Tufe ni lile kitu kiko na duara, mviringo kote kote. Ndani huwezi kujua kuna nini. Uzunguka kote kote, hajui wapi anaweza kukaa, kwa sababu kitu chochote kinachozunguka kote kote hakina mwelekeo. Na maisha yao huwa ya kuchoka siku zote. Na hata akipewa msaada hawezi kuinuka, kwa sababu yanakuwa yanazunguka, yanakosa mwelekeo, linakwenda huku linakwenda huku, hamna kinachokwenda. Anaweza kumwomba Mungu kwa nguvu nyingi na anaweza asione matokeo. Atakachoambulia ni kufarijika, kucheka na watu tu basi. Anaga ugomvi mtu wa namna hiyo, ni kucheka na watu na kuwasaidia mwingine. Akipata hela ujue zote atampa mtu zote, alafu yeye anaenda kukopa. Alphonse lazima kope, atakuwa na madeni kila kona. Wakianza kumsumbua anakosa amani, na hawezi kuongea zaidi kwa sababu yeye uongeaji wake una kikomo. Haleluya. Unaitwa Dickson. Dickson mara nyingi roho za mauti haziwezi kumwacha kwa sababu ndani ya jina lake kuna chembe chembe zinazoweza kumwandama muda wowote akapoteza uhai wake. Ni mtu mwenye kujiamini hata mahali ambapo hataki kujiamini. Maana kuna mahali pa kukimbia, yeye hawezi kukimbia, anasema naweza. Anaona kabisa ile jibu limemzidi nguvu, hawezi kukubaliana nalo kwamba kimbia. Atasema atapambana, anafia hapo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hiyo jina, ile roho iliyomo mle ndani ni aina ya simba.
Simba anaweza kujiamini hata mahali pale, anaweza kusema hapa anaweza kupata hatari, lakini anaweza kwenda. Kwa anakuwa na aina ya simba ndani ya roho yake. Na simba huyo sio kabila la Yuda, simba ya kuzimu. Kwa sababu hata shetani anaweza kujiamini hata sema kwamba hapa atapigwa, anasema nitajaribu. Na kama uamini, mchawi akikujia mara moja unampiga narudi tena. Unampiga narudi tena. Unampiga narudi tena. Wao wakubali mapema. Na akiondoka tena atarudi. Mpaka ambiwe basi au aumie kabisa ndo hawezi kurudi. Lakini bado atatafuta njia ajeje. Na hizi roho ziko kwa wanawake na kwa wanaume. Leo Mungu akufungue.
Amen.
Leo Bwana atakase jina lako. Evans, wepesi kudanganyika. Anakuja kushtuka amekula hasara. Ni wepesi kukata tamaa, alafu jina lake halimpi wepesi kusikilizwa na Mungu. Mungu akimwangalia hawezi kumfurahia. Na majina haya yanaambatana kwa wanaume mpaka kwa wanawake. Na ututuloni tubaya tunaleta majivuno, alafu hataki ushauri. Ukiambia jambo jema anachukia, utafuta matakwa yake mwenyewe, na anapenda sifa, hataki kuambiwa ukweli. Utafuta watu yeye aonekane yeye ni mtu mmoja fulani, wakati jina lake limezima. Leo Mungu atakomboa majina ya watu leo. Na leo ndio itakuwa siku yako wewe. Pengine shetani ndo alikukorogea hapo, alichanganya karoho yako kwenye jina lako. Kitaondoka, alafu tutaanza kukuona wewe ni mtu mzuri. Kwa sababu vitu hivi vinafuatilia roho ya jina lako, wala vifuatilii mwili wako. Vitatafuta nini kwenye mwili wako? Roho ya jina lako. Sababu jina ni roho. Sema hodi Yesu, nifungulie, unipe nguvu siku ya leo. Sema hodi Yesu, nifungulie, nahitaji msaada wako. Hodi Yesu, nifungulie, nahitaji msaada wako. Hebu tuangalie kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 16. Nataka tusome tu hapo. Tuangalie hapa kidogo alafu uone roho zilivyo kwenye haya majina. Alafu tutakwenda kuomba kwa sababu muda wetu unahitaji maombi zaidi. Hayo uliyosikia tutayashughulikia. Alafu Jumapili tutajifunza kuhusu neema inayofuata jina la mtu. Umenielewa eh? Tutajifunza kuhusu neema inayofuata jina la mtu, na jina la mtu hilo pia lililo na kibali kwa Mungu. Na mimi na wewe leo baada ya maombi jina lako litakuwa na kibali. Kuna mtu anasema jina langu litapata kibali leo. Anasema Bwana akamwambia Samuel. Sema Samuel. Samuel manake mtu aliyemwomba Mungu amepata kutoka kwa Bwana. Manake nini? Mwangaza wenye sauti. Jina Samuel, mtu aliomba kwa Bwana alipata kutoka kwa nani?
Pa Bwana manake mwangaza wenye sauti ya Mungu, ndio maana halisi. Japo yeye anasema nilipata kwa Bwana, lakini jina halisi katika roho, mwangaza wenye sauti ya Mungu, ndio maana yake ya Samuel. Na jina hili kama lina sauti ya Mungu, akiongea lazima asikilizwe. Na ndio maana ukisoma katika vitabu anasema hata ukiniletea Samuel na Musa na Daniel sitasikiliza hao watu. Maana hao watu wanasikilizwa sana na Mungu. Amen. Kwa kama umempa mtoto wako Samuel au hapo unaitwa Samuel, basi jina lako ni mwangaza wenye sauti ya Mungu. Ukijua kulitumia basi utamwambia Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Amen. Anasema hata lini utamlilia Sauli? Unasikia eh? Anataja jina la mtu hapa, anasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende nami nitakupeleka kwa Yese, naye ni mtu anaitwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Na ukisoma kule Sauli yule alikuwa anawaua mitume, na huyo akipata habari atamuua mtumishi wa Mungu. Kule na kwenye alikuwa anaua Sauli. Kipindi cha Yesu aliua Sauli, na hapa Samueli akajua Sauli ni muuaji, ana roho ya uuaji ndani, akipata habari ataniua. So Mungu akatengeneza njia, akatengeneza wingu jeupe ambalo halitampa tashwishi Sauli. Bwana akamwambia hivi, Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. So yule mfalme akipata habari akasema Sauli, akataja jina lake ambalo ndio roho yake kabisa, ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayetenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Nitakayemtaja kwako, atakayetaja jina, sio kwamba atasema mtu, atakayemtaja kwake. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, maana alikuwa ni nabii, hawezi kumwendea hivi. Wakajua kuna jambo Mungu anataka kuleta baya. Nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa kuwa mimi nimemkataa. Jina la Eliabu likakataliwa. Alikuwa mzuri, lakini uzuri wake haukuwa na kigezo, kwa sababu jina lilimletea chukizo Bwana. Bwana alipoangalia jina Eliabu akasema, ana roho ya uasi ndani, ataniasi muda mfupi. Anasema Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo, yani ile roho ya jina lilo nalo. Wewe utaangalia, jina hili zuri, umeliona kwa nje, hujaliangalia ndani. Akasema Bwana akamwambia, atazami kwa nje Uangalia ndani ya huko kwenye moyo kuna jina gani? Ndipo Yese akamwita Aminadabu, akampitisha mbele za Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Kwa hiyo hapo nabii akaanza kutumia kipawa chake cha kinabii kuangalia sasa. Bwana hakumchagua huyu, Aminadabu akakataliwa. Kumbuka walikuwa wacha Mungu, usije ukajisahau kama ilivyokaa hapa kanisani. Waabudu Mungu hao kwenye nyumba ya Yese, kwa sababu Yese alikuwa Mbethlehemu na ni mtu wenye kumcha Mungu pamoja na wanawe. Anasema Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama tena, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuchagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi wala hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, mtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yake yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya nduguze, na Roho wa Bwana akamjilia Daudi. Sema Daudi. Linatajwa jina. Roho wa Bwana akamjilia nani? Roho wa Bwana akamjilia nani? Kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda amemwacha Sauli. Roho wa Bwana akamwacha nani? Sauli. Ndani ya Sauli kukaingia roho mbaya. Ogopa sana ukawa na jina alafu Mungu akusikilize. Kunakuwa kuna faida. Na leo Mungu anataka tembea ondoe vitabia vilivyo ndani ya jina lako. Huo ni ukakasi unaofanya Mungu achukie. Pengine unashindwa kustawi kwa sababu kajina kako kana ukakasi. Mungu akiangalia anasema wala sio huyu. Akiangalia anasema huyu hataki kuongea chochote. Maana anasema anaomba sana, anasema no. Simwangalii kama mtu kwangu, huyu ni chukizo. Kama Yabesi alikuwa asikilizwe, lakini mpaka alipomuomba Mungu, toa jina hili. Na Mungu akasema, umegundua kwamba jina ni chukizo. Unatembea kwenye maisha yako unalaumu mtu kila saa. Unafikiri jina zuri, una mapepo ndani yaliyo ndani ya roho ya jina lako. Ndio maana ukiambiwa jambo lazima uchukie. Hayo ni maroho yanayokaaga kwa shetani. Akikuta kuna watu wanaongea habari za Mungu kuhusu mafanikio, lazima achukie. Leo Bwana atawamwagieni roho yake. Itakuja kwa nguvu, itaingia ndani yenu, itasafisha hayo majina yenu. Imalizie, alafu tukaombe. Kwa nini haya maroho machafu yanafuatilia majina ya watu? Kwa sababu wanajua kila watakachokifuatilia, wakifanikiwa kukipata kupitia jina lako, watakusumbua wewe pamoja na uzao utakaozaa. Sababu si watajiita kupitia jina lako. Na ndio maana wengine wanasumbuliwa wao kwa sababu majina hayo waliondoa kutoka kwa baba zao na wako nayo hata wenyewe. Kwa lazima yamtese yeye na atakayeendelea kuzaliwa.
Sema Yesu, hodi, fungulia mlango, nahitaji msaada wako. Bisha hodi, sema hodi Yesu, nifungulie mlango, nahitaji msaada wako. Yes. Leo nataka kama utakubali, umekuja una imani, unataka vitabia vilivyo ndani ya jina lako visafishwe, vitasafishwa. Na kama kuna mzimu unatumia hilo jina lako leo, jina lako litakuwa la peke yako mwenyewe. Tutalitenganisha na hiyo mizimu, utakuwa mwenyewe. Utaanza kuona ulicho nacho kinaanza kwenda, kinafanikiwa. Naongea na mtu mmoja hapo. Naongea na mtu mmoja hapo. Kuna mtu ameumbiwa vitu anavyo ndani lakini hawezi kustawi kwa sababu kijina chake kimekaa na majini. Unafikiri inakuwaje? Wewe unaona uko salama lakini jina lako liko chini ya himaya ya majini. Ndio maana akitaka kukupiga anakupata kiwepesi. Wakisema leo apelekewe malaria, yanakuja kwa wepesi kwa sababu si jina, vinaambatana na ile roho. Wanasema tumpelekee ugonjwa fulani, wanakupelekea jina. Hivi nimetokaje mimi namcha Mungu? Kumcha Mungu ni sehemu ya roho yako, lakini jina halina sehemu ya roho yako, vinaambatana tu pale utakapokuwa umeelewa. Mungu asingembadilishia jina Yakobo kwamba aitwe Israeli, leo habari zake tungekuwa tunazisoma pengine kwa taarifa nyingine. Lakini Mungu alivyoona akiendelea kwa Yakobo huyu, sidhani kama agano langu litakaa na huyu mtu. Akasema lazima uwe Israeli. Na alipopewa jina Israeli, ndio nguvu yake mpaka leo hakuna anayemsumbua. Jina lile. Na sio muoga. Maana Mungu alipomwita Israeli, maana yake mtu jasiri anayeweza kushindana akashinda. Maana ndani yake nguvu ya uzima ya Mungu imo. Na huyo mtu hawezi kufa kirahisi. Kimpiga mshale wa umpati. Maana wapo watu hapa watu ambao watu kimlenga mshale katika ulimwengu wa roho hauwezi kumuingia kwa sababu jina lake linaambatana kama la Israeli. Hata ukisema mloge alogeki, utamchukia lakini hayatampata mabaya. Ndiyo, wengine majina yao yana neema kabisa kutoka juu. Na siku wanapotamka, Roho wa Mungu ndo aliingia ndani kwa huyo mtu akasema ataitwa fulani. Lakini kuna wengine wanazaliwa tu roho ya shetani inaingia kwa mtu, anakupa jina linalokwenda sasa, shetani anakaa hapo na yeye anakuwa na sehemu yake kwa ndani, ana share. Haleluya. Leo ndo tunataka tuziondoe share zote za shetani zisiwepo ndani ya jina lako. Nasema leo naongelea share zote za shetani zinaondolewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Una imani huko hapa? Anataka watu wenye imani wasimame juu. Ukiwa na imani, Mungu atafanya hili jambo. Umekaa kiasalasala, ataenda kwa mwingine, kwa sababu hata kubembeleza, kwa sababu kinachokusumbua ni wewe wala sio Mungu. Kiniangalia uso utabaki kama ulivyokuja, lakini ukija unahitaji ukombozi wa jina lako, Mungu atalikomboa hilo jina lako. Sababu unatakiwa ukuzwe. Mungu anasema nitalikuza mpaka jina lako. Hawezi kusema kuza jina lako ali wewe huna jambo la kutaka kukuza. Nitalikuza mbele za watu hawa leo. Anamwambia jina lako nitalikuza. Kwa nini aseme nitakuza mwili wako? Jina.
Naamini ukitoka hapa tutaanza kuona mipango ikianza kukamilika. Tutaanza kuona network ya uelekeo ikianza kupanuka. Na sifa za Mungu zitaanza kuonekana kwenye maisha ya mtu. Na najua Mungu akisafisha jina lako itakuwa ni vyepesi hata watoto wako kusafishika kupitia wewe. Mbona Mungu alisafisha jina la Israeli ndio watoto wake pia wakasafishika? Nataka watu wenye imani sasa. Mungu anataka fanye jambo kwenye maisha yako. Na utaona jinsi hizi roho kama zilikaa ndani ya mwili wako, utaziona zitapata kasi ya kupata kichefuchefu. Roho atakapoingia wa Mungu anayesafisha, utaanza kuona kitu kinaanza kuondoka kama limzigo. Na limzigo kweli, kwa sababu shetani anapokalisha kitu kwa mtu anaweka limzigo lizito asitoke. Wewe mtu ulitakiwa uwe mfanyabiashara mkubwa, unajikuta umebaki kwenye mazingira fulani. Ulitakiwa uwe pengine uwe mtu fulani, unajikuta uko kwenye pale pale. Umeenda shule kwa sababu ya jina lako liko hivi, unajikuta umeishia pale kwenye sijui kidato cha 4 tu, wakati kuna kidato cha 6 mpaka chuo. Na ukitoka chuo upate kazi. Mwingine anaishia chuo afu kazi hapati, jina lake limemwekea stop. Wengine kwa sababu ya jina la baba yake wote wanaishia form 4, na ikiwa bahati sana pengine wanaweza kuishia form 4. Wengine wanaweza kawa wa form 4 ni mmoja, wengine wote sijui form 1, form 2, mwingine darasa la 7. Ukiangalia vituko vilivyoko ndani vizito. Jina. Bwana anasema nalijua jina lako, halina ubaridi wala halina moto. Leo nataka liwe na moto ndio jina lako, lisishambuliwe na jambo lolote. Na Bwana anasema nitaliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Jina. Kwa nini aseme nitaandika sifa zako? Anasema jina lako. Haleluya. Malaika wa nguvu atahusika leo kwa ajili ya kusaidia. Yesu. Hilo jina pekee la Yesu linalokwenda kujiunganisha ndani ya majina yenu litasafisha kila uharibifu uliokuwa ndani ya majina yenu. Yes. Ni masaa ya kuanguliwa hivyo vitu vilivyojificha kwenye jina lako. Yes. Jina lako litawekwa huru. Jesus. Bwana Yesu, asante kwa sasa na majira haya. Ninamwalika Roho Mtakatifu mwenye upanga wa moto ukatao kuwili kwa ajili ya majina ya watu wako hapa, yenye nguvu na ushindi iwakao kama moto, kwa ajili ya kuvunja hiyo milango ilikuwa imekaa ndani ya majina ya watu wako hawa. Ndivyo natangaza operation. Yes, operation. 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 Yes. Huyo wa kwanza. Huyo wa kwanza anafunguliwa. Huyo wa kwanza anafunguliwa. Yes. Touch. Touch. In the fire. Jesus. Huyo wa pili, wa tatu. Touch. Fire. In Jesus. Kazi ndani ya majina ya watu hao. Touch. Fire. Yes.
Kuna moto ndani ya damu ya Yesu. Kuna moto wa upanga una Jesus fire. Hicho kivuli kilikuwa kimejificha kwenye jina lako kimeanza kuenguka, kinaenguka, kinaenguka. Kuna vitu naviona vinayeyuka huko ndani tayari. Vinayeyuka hivyo vitu. Vinayeyuka hivyo vitu. Yes, vinayeyuka. Vinayeyuka, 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 vinayeyuka. Vinayeyuka, vinayeyuka, vinayeyuka. Roho Mtakatifu huyo anapita huko ndani. Yes. Vipepo vilikuwa vimejificha kwenye majina yetu vinaondoka, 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 vinaondoka. Mapepo yalikuwa yamekaa kwenye majina yanaondoka. Viroho fulani vilikuwa vimekalia majina yetu vinaondoka, au wanafunguliwa. Kuna watu wanatapikwa, wengine walikuwa wamemezwa baharini. Kuna watu wanatapikwa hapo, wanatapikwa, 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 yes, wanatapikwa. Bahari inawatapika, inawatapika, inawatapika. Wanatapikwa, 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 wanatapikwa. Wengine walifichwa baharini, wanatapikwa. Wengine waliwekwa mawe na warudishwa upya. Anawekwa huru huyu, huyu anawekwa huru. Anawekwa huru huyu. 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 Huru, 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 huru. Yes. Yes. Vipepo vinavyokaa kwenye miili, kwenye hayo majina, vikajificha kwenye miili yao kupitia majina yao. Leo kuna upanga wa moto huo. Catch! Kombozi unapita, kombozi unapita, kombozi unapita. Kombozi unapita, kombozi unapita, kombozi unapita. Wengine walikandamiziwa huduma zao zisikue. Wengine wakakandamiziwa wasiwe watu wenye kujulikana katika ulimwengu huu, wakazuiliwa, wakawa wanaishi katika sehemu mbili, kwenye ulimwengu huu na ulimwengu mwingine, wakawa wanakosa majibu ya njia zao. Leo kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna huyo anafunguliwa. Milango ya kuzimu inamwachia. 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 Kila chochote kilikuwa kimemeza. Aha. Aha. Kuzimu yoyote ilikuwa imejifichisha kwenye jina lako. Yoyote ilikuwa inatembea ndani ya jina lako. Popote yalipokuwa yamejificha, yakawa yanatembea kwenye jina lako. Kuna moto na upanga wa Mungu unatembea. Leo panaanza kuchipuka. Moto unapita, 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 unapita. Moto wa Bwana unapita huko ndani. Unajificha kwenye jina lako. Catch! Yes! Catch! Yes! Catch! Jesus. Kombozi upite kwenye kila jina. Kombozi upite kwenye kila jina. Kila jina linaonewa na magonjwa, linaonewa na umaskini, linaonewa na kutokuwa na kibali, linaonewa na hali ya machukizo. Hayo machukizo yanafutwa, hayo machukizo yanafutwa, hayo machukizo yanafutwa, hayo machukizo kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Yes. Funguliwa.
Mnaniumiza! Ndio nilipewa vipi?
Na iamuru kuzimu ikutapike. Ikutapike, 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 ikutapike. Yes, ikutapike. Kila kazi ambayo imekaa ndani yako kupitia jina ulionalo, nasema ikutapike. Come out. Huru. Huru. Kwenye nafsi. Haraka. Toka, ondoka kwenye nafsi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila jina Nje, toka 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Out! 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 Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila roho iliyokaa ndani ya jina lako, naliita jina la Yesu kwenye kila mahali ambapo pepo alikaa mchafu, na kuhamisha katika ulimwengu wa roho na kuapiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chomoka ndani ya hili jina. Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Mwachie binti, mwachie binti. Catch! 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 In Jesus. Fire out! Haya wewe, mwachie binti haraka.
Alinipa mwenyewe.
Achia huyu binti kuanzia sai
Alinipa mwenyewe.
na kuapiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
No.
Haya, jitoe.
No.
Jitoe huku ndani.
No.
Jitoe huku ndani na kuamrisha out now.
Majina matatu.
Nenda shimoni kwenye milango ya giza. Come out.
Wewe unanisumbua bwana.
Ondoka, ondoka, ondoka kwa heri.
Unanisumbua.
Kwa jina la Yesu.
Unanisumbua.
Natangaza kuanzia leo hamtakuwa na himaya tena na uvunja ukuu wenu na ngome zenu mliokuwa mmezijenga ndani ya ubinti, na mweka huru kuanzia leo.
Unanisumbua. Unaniongoza.
Tengwe na hayo maroho yalikuwa na kamata jina lako usiinuliwe. Leo natangaza baraka za Mungu na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Funguka, weko huru leo.
No. No.
Amen.
No.
Leta. Usisumbue hao watumishi. Mara moja na utii.
Yes.
Nimesema usisumbue watumishi kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya.
Nakwambia. Amenipa majina matatu.
Leo ni ukombozi. Hakutakuwa na majina matatu, ni moja tu kuanzia leo. Mimi ninayekuamuru nasema kuanzia sasa uwe na kimya na ufunguliwe katika jina la Yesu.
Oh. Naondoka. Naondoka.
Huru. Jesus. Leta. Na kutenga na kila kazi ya roho zozote zilikuwa zimejificha ndani yako, zilikuwa zinatembea na jina lako kinyume chako. Cut out. Haya, kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa jina la Yesu. Touch. Out. Out. Takasika kwa jina la Yesu. Weka huru kuanzia hivi sasa. Usiteswe tena. Amen. Inua. Sema Bwana Yesu, kilichopandwa na kilichopandikizwa na kiamuru toka.
Sauti moja ya kinabii na kuamuru hapo hapo ulipo. Haya, achia jina la Yesu. Mwachie. Imekwisha, hamna kitu. Hamna kitu. Hatutaki kuwa na tujina tu tuliokandamizwa. Tuna mijina iliyo juu. Na kwa sababu jina la Yesu ndio linatuinua na sisi. Amen. Tunaenda kuomba kuhusu nini? Tunaenda kuomba nini? Tunaenda kuomba kuhusu nini? Yes. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila pepo lililokuwa limejificha, kila mzimu, kila mashetani, kila uchawi uliokuwa umejificha kwenye jina langu ili nisiinuliwe, out, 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 kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kuanzia sasa jina lako